Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Katika jitihada za kuleta furaha na maarifa kwa watoto wanaoishi makaoni na kwa kuzingatia kauli mbiu isemayo furaha ya watoto jukumu letu, Ofisi ya Ustawiwajamii Manispaa ya Temeke kwa kushirikiana na makao ya watoto Marizia Golden Manor imeandaa ziara maalum katika hifadhi ya wanyama Dar es Salaam Zoo yenye lengo la kuwapeleka watoto wa makao 10 yanayopatikana katika halmashauri hiyo.
Nani anaweza kulicheza sakalumba? Hey, matata, matata, matata. Yanamwagika, yanamwagika, yanamwagika. Paka chini, paka chini, paka chini. Amina. Hey. Hey. Hey.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu. Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Watoto hawa wenye ndoto na shauku ya kuona wanyama kwa ukaribu wanawasili katika hifadhi ya wanyama siku hii maalum ya tarehe 10 Mei 2025. Ni siku muhimu kwao, kwani sio tu kujifunza bali kufurahia urafiki, kucheza pamoja na kuona mazingira yenye uoto wa asili wa hifadhi hii ya wanyama.
Wote sogea pale, hakikisha unaona mayai. Wote mnaona mayai? Anasema an ostrich eggs. Sema mayai ya mbuni.
Mayai ya mbuni.
Yako mangapi hayo mayai hapo?
Matatu.
Haya, sasa hayo mayai, we tusikilizane, nani anaongea? Haya, uwe mlinzi wa mwenzio. Ukimwona mwenzio anaongea niambie, sawa?
Mbuni anataga mayai 5 mpaka mayai 10. Mayai mangapi? Mpaka mangapi? Inategemeana na umri. Mdogo anataga machache, anavyozidi kukua na idadi inaongezeka.
Cheese. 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 Sema hyena. Sema lion. Leopard. Fisi, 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 fisi. Fisi, fisi, fisi. Sema fisi una tabia mbaya.
Watoto hawa wanaendelea kujifunza kuhusu ndege na wanyama mbalimbali wakiwemo simba mfalme wa mbuga, twiga mrefu mwenye mwendo wa kupendeza, fisi mwenye tabia za kipekee, chui, nyoka, pundamilia, kobe, mamba, kenge, pimbi na wengine wengi wa kuvutia.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Burning me, yeah. Fire burning me, fire burning me, fire.
Na kwa upande wake mganga mkuu wa halmashauri ya manispaa ya Temeke Dr. Jonas Lulandala, aliyekuwa mgeni maalum katika ziara hii adhimu ya watoto, alizungumza yafuatayo.
Ambapo lengo kubwa kwa kweli ni kukaa na watoto, wafurahi nao, lakini pia wakapata zawadi hapo baadaye, lakini pia fursa pia ya hata wewe kuongea nao. Lakini kama alivyosema afisa ustawi, hili tumelifanya katika manispaa ya Temeke, lakini litaongezeka kwa ukubwa zaidi, tutalifanya pia kimkoa. Kwa hiyo tunaendelea kukaribisha sana, tuendelee kushirikiana. Hata ukikaa na waheshimiwa, unapoongea habari ya masuala ya makao ya watoto, unaweza kuongea kwa upana zaidi, kwa sababu umewaona watoto kweli wapo, na ni watoto ambao wako chini yetu. Sisi ni wazazi, ni jukumu ambalo lipo mbele yetu, tunatakiwa tuendelee kuwalea na kuwasaidia kwa namna zote zile.
Naye mkurugenzi na mmiliki wa makao ya Marzia Golden Manor ambaye ni kinara wa huduma za ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam Bwana Ali Mohamed Raza Dewji alikuwa na haya ya kusema.
Na leo ni siku ya pekee kwamba leo ni siku ya furaha sana, kwa sababu tuna watoto kutoka makao mbalimbali, watoto wa umri tofauti kuanzia miaka 5 mpaka 12, na wote tumekusanya pamoja kwenye ofisi za manispaa za Temeke, na tulifanya safari wote kwa pamoja. Kwa ilikuwa hamna ya kubaguana, wote tulikuwa pamoja. Na lengo kuu ya kwetu Marzia ni kwamba tuna makao yetu, mtu yote, mtoto yote akiingia asihisi sasa kuanzia siku ile kwamba yeye ni mtoto yatima au hana mama au hana baba. Tunataka ajue kwamba sisi wote ni familia. Na hivyo hivyo, hizi ni sera na fikra za ustawi wa jamii kwa ujumla pia. Kwa hiyo mimi kuwa kama kinara wa ustawi, mimi nawaunga mkono kwamba tukiwa na watoto wetu wote tuwe sawa wote. Ndio maana tumenini fanya hii tukio ili tuwe na ile social, kwamba watoto watoke wacheze na watoto wengine, wajuane, wasiwe wanakaa nyumbani tu, kwamba wafikirie wao ni yatima.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Akizungumza mgeni rasmi katika hafla ya ugawaji zawadi kwa watoto kwenye ziara hii maalum, Mheshimiwa Mariam Mtemvu, diwani wa viti maalum na mwenyekiti wa kamati za huduma za jamii manispaa ya Temeke, alikuwa na haya ya kusema.
Watoto leo wametoka outing, lakini wameelimika, wameona wanyama na wamepata simulizi za wanyama kwamba mnyama huyu anaishi hivi, taratibu zake ziko hivi, na ni tukiamini watoto vichwa vyao hivi viko wazi kabisa, hayo walioyapata yako kwenye vichwa vyao, na wao watakuja kuja kutoa elimu kwa watoto wengine na hata kwa makundi mbalimbali. Mimi binafsi nikushukuru sana sana kwa jambo kubwa ulilofanya, pamoja na kushirikiana na Manispaa ya Temeke, lakini wewe umeonyesha njia. Jambo hili ulilofanya ni jambo la thawabu, ni jambo la baraka. Watoto hao wanahitaji kufarijiwa ili waondokane na kujiona kwamba wao hawapo wazazi. Kwa kuwepo kwetu, kwa kutuongoza na kutuonyesha njia, watoto hao wanafarijika na wao wanaona wako na wazazi, na imani watakwenda kwenye masomo wakisoma wakiwa timilifu. Wazo la kuona kwamba wao hawapo na wazazi linakuwa halipo.
Burning me.
And the fire drops the cold of my heart. And the fire drops the cold of my heart. And the fire drops the cold.
Afisa ustawi wa jamii mfawidhi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke Bi Neema Mambosho, ambaye ndiye aliyekuwa mwenyeji wa ziara hii muhimu, alielezea malengo ya safari hii.
Leo tuna furaha kubwa kuungana na watoto wetu kwa kwenye makao ya watoto ya wilaya ya Temeke, ambapo sisi tuna makao 10, lakini leo tumejumuika na watoto wenye makao 10 kwa uwakilishi tulikuwa na watoto 177. Lengo la ziara yetu hii ya Dar es Salaam Zoo na watoto wetu hawa ni kwa ajili ya kupata elimu, lakini pia kuburudika, elimu kuhusiana na wanyama mbalimbali, sifa za wanyama na kila kitu ambacho watoto wetu wamejifunza leo.
lakini pia wameweza kuburudika katika michezo mbalimbali.
Furahi sana kupata ushirikiano mzuri, na wito wangu ni kwa wadau wengine wote kwamba njia ipo na njia ni rahisi sana kufanya kazi kulea watoto yatima. Ipitie Ustawi wa Jamii Dar es Salaam, au kama mimi nilivyofanya kupitia Ustawi wa Jamii Temeke, na tufanye kazi pamoja na serikali kulea watoto wetu yatima.
Tuseme kama viongozi ustawi wa jamii na wadau wengine wameona umuhimu wa watoto yatima, wamewatoa kwenye makao biidhnillahi tabaraka wa taala, inshallah biidhnillahi wamefarijika, wamejifunza, wameenjoy, wamepata kujumuika, wamefarijika. Sisi hatuna zaidi ya kuwashukuru.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.